Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, wakati tunakwenda kujadili na wenzetu wa CRDB Foundation, kuna vitu tuliviweka mezani kama sehemu ya majadiliano. Eneo la kwanza tuliona changamoto ni uwezeshaji wananchi hawa kimitaji, wanapata wapi mitaji? Wenzetu wa CRDB Foundation wakasema wanayo Imbeju. Piga makofi kwa Imbeju. Lakini na sisi tukasema tunayo 10% ya maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tukasema hapo tunakutana, kuna mahala tunaweza tukaenda. Eneo la pili, wakati tunajadiliana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukasema wananchi hawa tumeshawakopesha, wananchi hawa wanazalisha, wajasiriamali wanazalisha mali mbalimbali, wajasiriamali hawana soko. CRDB Foundation na sisi serikali nini tunakwenda kufanya? Tukasema twende tukawatengenezee soko. Yako masoko ya Sabasaba, lakini sio kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo hawa wajasiriamali. Yako masoko ya maonyesho ya Nane Nane. Tukasema tuone kama tunaweza kutengeneza maonesho ya wajasiriamali endelevu. Ndio maana nimemfurahia kaka yangu Martin hapa Warioba alipozungumzia uendelevu wa maonesho haya ya wajasiriamali. Kaka, ningesema shikamoo kwa hayo unayoyasema. Kwa nini masoko? Unapotoa mkopo unategemewa kurudishwa, lakini mtu hawezi kukurudishia bila kuangalia trendi ya mauzo yake yakoje. Tukifanya hivi ni eneo mojawapo ambao tutaona hawa tunaowakopesha wanaendaje. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkono wako wa kushoto unaona kuna banda la jiji, jukwaa, TAKUKURU, TRA, BRELA, TWCC ambayo mwenyekiti wake taifa yuko hapa, na taasisi nyingine zote za serikali, SIDO. Ni kuongeza mnyororo wa thamani wa hawa wajasiriamali. Wanayo maswali mengi wanauliza, lakini wanakosa majawabu. Maonesho haya yatatumika kama sehemu ya kujibu baadhi ya changamoto walizokuwa nazo. Jipigeni makofi wenyewe. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kila tulipokuwa tunawatembelea katika maeneo yao walikuwa wanasema nampataje BRELA, nampataje TBS, nampataje nani, nampata nani, nampata nani. Nikaona hilo ni jukumu letu kama serikali kuwakutanisha pamoja, na niwashukuru CRDB Foundation kwa kutuunga mkono kwenye eneo hili. La mwisho tulilojadiliana, tukasema watu hawa wajasiriamali wanafanya biashara. Biashara inakwenda na elimu. Ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri, jukwaa hili katika siku zote za maonyesho litatumika kuwafundisha wajasiriamali hawa hapa. Ndio maana nyuma yako yuko dada yetu anaitwa Amina wa Amo Foundation. Amekuwa akipita akifundisha wajasiriamali, naye atakuja kwa siku yake, masaa yake afundishe hawa wajasiriamali kwa hizi siku zote tatu. Na tumeweka vipaza sauti hivi, atakayekuwa anafundisha anafundisha hapa na wajasiriamali wakiendelea na shughuli zao. Wakati wanataka huduma wataenda kwenye taasisi ambazo zinatoa huduma, na endapo atasikia njaa, hakuna mtu anaenda mbali. Mkono wako wa kulia, Mheshimiwa mgeni rasmi, mabanda ya kule wako kina mama lishe na baba lishe kwa ajili ya kutupa uhai wetu, kwa maana masuala ya afya pia tumeendelea kuyazingatia. Na maonyesho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wajasiriamali hawa, kwenye hili naomba mnipigie makofi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni bure. Hawa hapa hawalipi hata senti moja kukaa kwenye meza hizo. Wanakaa kwa siku zote bure. Hawalipii umeme, hawalipii banda, hawalipii kuja kuonyesha. Malipo haya yamefanywa kwa ushirikiano wa ndugu zetu wa CRDB Foundation chini ya uongozi wa mwenyekiti, mkurugenzi, lakini akiwepo mlezi mwenyewe, baba mwenyewe CRDB. Kwa pamoja wanalipia hii gharama ambayo tunaiona hapa. Na sisi kama serikali pamoja na jiji la Dar es Salaam, mkurugenzi simama bana, njoo hapa bana. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ndio mkurugenzi wa jiji. Sasa wakati anapita pita akasema mbona kama mkurugenzi kenyewe kadogo. Mkurugenzi hoye! Na mkurugenzi huyu na jiji na wao wametoa uwanja, marekebisho mengine ambayo yanaendelea kuwepo, maji na huduma zingine ambazo zinaendelea kufanyika ni bure, zinagharimiwa na jiji. Na mstahiki meya, simama hapo ulipo, njoo bwana. Wakati wanacheza pale, kakangu Majid alikuwa anamuuliza mbona mstahiki wa meya simuoni, kwa sababu ndio mlezi wa wana wa Singeli hapa jijini. Naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kuwashukuru sana. Wameunga mkono hizi jitihada ambazo zinafanyika. Ni jitihada ambazo zinaenda kujibu maagizo ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu nililopewa ni kukukaribisha. Lakini mambo haya usipoweka historia inakuwa ngumu sana. Mimi binafsi najisikia faraja sana kwa dada yangu Tuli. Amekuwa dada kwangu kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa katibu tawala hapa wilaya hii mwaka 2017. Tulikuwa tunakwenda kuzindua jukwaa la wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Jukwaa lile lilihitaji fedha kwenda kulizindua. Tulitembea, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikikuonyesha kiatu changu na soli, ile soli ilikuwa inakamatana na mguu. Lakini tulikwenda kupiga hodi CRDB, ilikuwa ni kati ya tarehe 20 mwezi wa 8 2017. Nikakutana na dada yangu Tuli, nikamweleza, akaniambia kaka yangu, sikiza, achana na porojo zenu za wanasiasa. Tukasema tunakwenda kuzindua jukwaa la wanawake mkoa. Akasema mbona wewe mwanaume? Nikasema mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa jukwaa ndiye mkuu wa wilaya Mama Sophia Mjema, na mimi ndio dasi, kwa maana yake natumwa, na wewe ni dada yangu, huwezi kuniangusha. Nataka niweke historia ili mjue na mjue thamani ya watu katika dunia hii na thamani ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ya wanawake na wajasiriamali wote Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa lile lilikuwa linakwenda kuzinduliwa tarehe 27 mwezi wa 8, na mzinduzi wa jukwaa lile ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais. Angalia vitu vinavyogongana. Akaniambia na kuitia timu ya wataalamu. Sasa ukiitiwa timu ya wataalamu, wewe mwanasiasa, timu ya wataalamu wa benki, hapo ndo lugha gongana. Nikasema Roho Mtakatifu atanishushia busara, mambo yangu yalete, weka mezani. Akasema tushawishi, wewe unataka shilingi ngapi?
Nikataka mimi tunataka milioni 80. Biashara inaisha. Akasema Mpogolo, milioni 80 unafikiri unaokota barabarani? Nikasema sasa dada, unaniumbua mwenzio mjini. Tushawishi. Nikamwambia kwanza, benki yako ya CRDB ni rafiki na wajasiriamali, uongo kweli? Akasema kweli. Sasa nipe tiki. Akatoa tiki. La pili, CRDB ni karibu na wanawake, uongo kweli? Mbona na nyinyi muitikii, uongo kweli? CRDB ni karibu na wanawake, uongo kweli? Nikamwambia weka tiki. Akaweka tiki. Lakini CRDB mnafanya kazi na serikali, uongo kweli? Nikasema weka tiki. Sasa mimi ndo nimekuja kwa niaba ya serikali. Akasema ndio. Lakini mimi kama katibu tawala huko nakotoka, na kwa sababu nyinyi mko karibu na kina mama na wengine ni mama zangu, kina mama wana vibubu, vile vibubu wanadhulumiana sana. Na kuna kesi imekuja kwangu, kuna mwanamume mmoja aliona mke wake ameshafikisha milioni 40 na ziko kwenye kibubu. Sasa yeye hela hana, mtaani kule kwenye chupa hali ngumu. Sasa anapigaje dili na mkewe kuhusu kile kibubu? Ikabidi aende kuwaambia washikaji, sasa sikiliza, mimi nikienda ndani nitafunga mlango, ule mlango sitaufunga sana, alafu nitajifanya na koroma, nikikoroma nyie ingieni na mlango. Mimi nitamwambia mke wangu tulale chini, au majambazi wacha wachukue wanachotaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndicho kilichotokea. Yule mama na kibubu cha watu milioni 40 chini ya uvungu. Mara kuku kuku pu, mke wangu tulale chini. Wakalala chini. Toeni mlichokuwa nacho. Jamaa akasema, mama sema kiko wapi? Tutauawa. Mama akasema kiko chini ya uvungu. Wakachukua kibubu milioni 40. Walipotoka yule bwana akajifanya anawakimbiza. Akawakimbiza, wakafika mbele wakagawana mpunga. Mama anawaambiaje wenzake juu ya kibubu? Uongo wa kina mama? Mlikuwa mdhulumiani? Mlikuwa msemi mmeibiwa? Nikawaambia mimi mwenzenu ndio hiyo shida, lakini nyinyi mna simu akaunti, twende biashara kwa biashara. Hawa watu wahifadhi fedha zao kwenye hiyo simu. Hata ukiibiwa utaibiwa simu, lakini hujaibiwa pesa. Akasema umenipata, twende mezani. Sasa kazi acha nikufanyie. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki hii ya CRDB kwa wakati huo wakatoa milioni 100 badala ya 80. Tukaenda kuzindua jukwaa la mkoa wa Dar es Salaam la wanawake na akapewa mtaji wa milioni 20. Tukakaa vizuri, tukapiga na chai, tukapiga na juisi. Wako akina mama wanakumbuka, wako hapa mbele. Ndio nasema historia. Sasa nikarudi, tukasema changamoto ni hizi.